Kwenye ziara hii sisi tumekuja na wakuu wa idara, lakini tumekuja na waheshimiwa madiwani. Wakuu wa idara wenyewe ni wataalamu, watajifunza namna mbalimbali, lakini na waheshimiwa madiwani ni wawakilishi wa wananchi. Sasa makundi haya ukiyaweka pamoja, maana yake unataka kupeleka mradi kama huu kwenye wilaya ya Chato kwamba na wananchi waukubali, kwamba wote tutakuwa tukizungumza lugha moja. Sasa na leo asubuhi tumepata semina nzuri sana kwamba suala la uhifadhi wa misitu lakini pamoja na uvunaji wa mazao ya misitu ni uchumi mpana mno. Na sisi tumeuona. Katika kujifunza kwake tumeona, ninaiona Chato mpya ambayo kutakuwa na mageuzi makubwa sana, sababu mazao ya misitu pamoja na kwamba kuna mbao, lakini kuna viwanda mle mle ndani yake, lakini vile vile kutakuwa na uvunaji wa asali na mengineyo mengi. Sasa kwa pale Chato sisi sasa hivi kwa sababu ndio tumeanza na tumeshaanza kupanda hekta kama 4,800 hivi, na mwelekeo wetu ni hekta 62,000, ndio malengo yetu kadri tunavyokwenda. Tunategemea kwamba pale sasa tuna kazi ya kuanza saa hizi mapema. Moja ni kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda, lakini tuhakikishe tunatenga vile vile na maeneo kwa ajili ya parking ya malori. Kwa vyovyote vile mazao haya yatakuwa tukisafirisha ama katika miji ya karibu, kuna Mwanza, zaidi tunategemea Mwanza, inawezekana Shinyanga tukapeleka vile vile, lakini tunalenga vile vile na nchi za jirani, hasa nchi za Kenya, Nairobi, lakini tunategemea na nchi ya Uganda. Na ukifika Uganda maana yake unazungumzia unaweza kwenda mpaka Sudani ya Kusini, Juba kule. Ndio tunakolenga zaidi sisi. Kwa maana hiyo wananchi wa Chato tunaenda sasa kufanya sensitization kwamba uchumi wetu baada ya miaka 10 utakuwa unaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Sasa tujipange vizuri, na bahati nzuri Chato sisi tumepeleka umeme karibu kila kijiji. Sasa hivi tunaelekea kwenye vitongoji vyote. Sasa kwa maana hiyo, kwa sehemu moja tumejipanga, sehemu nyingine ndio hii ambayo tunategemea sasa kuanza kutenga maeneo.